Wakati bei ya bidhaa ya mafuta ya kupikia ikiwa imefikia hadi 100,000 kwa dumu la lita 20, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekumbwa na hofu ya madhara ya kiafya itokanayo na matumizi ya mafuta ambayo hutumika kwa muda mrefu pasipo kubadilishwa. Walaji wa vyakula vya majani kama vile samaki wa kukaanga, chipsi na kuku ni miongoni mwa watu walio kwenye hatari kubwa, na wengi wanahisi mabadiliko ya rangi na ladha za vyakula kinyume na ilivyozoeleka.
Chipsi, samaki na kuku zinazokaangwa mtaani hazina mvuto, yani hazina muonekano mzuri. Mafuta wanaotumia kuandaa wale samaki, vile vitoweo vinakuwa mafuta ni meusi. Kwa hiyo vitoweo vinapotoka kwenye mafuta, mafuta ni machafu, vitoweo nao vinakuwa vichafu.
Katika kukabiliana na mafuta yasiyo na hakikisho la usalama wa afya kwa watumiaji, viongozi wa masoko makubwa ambayo hukusanya wafanyabiashara wa vyakula wameweka mkakati maalumu wa kukagua na kuhakiki mafuta yanayotumiwa na wafanyabiashara wanaokaanga na kupika vyakula kwenye maeneo ya masoko.
Bwana afya kila siku asubuhi tunakuwa tunaye kwa kulisimamia hili, kwa sababu mtu asitoke na mafuta yake ya ujanja ujanja akatuasili kwenye soko letu. Tunashukuru kama viongozi wapo wa soko hili, na mimi kama kiongozi wa soko wa eneo hili la Wakanga Samaki na kwa msimamizi muhimu kwa kudhibiti hili hapa. Tukubaliane na mafuta tu mtu kutoka nayo mbali akayaleta bila sisi kuyakagua.
Ili kufahamu madhara yatokanayo na matumizi ya mafuta kwa muda mrefu hadi rangi yake kubadilika, mtaalamu wa masuala ya usalama wa vyakula toka shirika la viwango Tanzania TBS Bwana Moses Mbembe anabainisha.
Tafiti mbalimbali ambazo zimeshafanyika duniani huko zinaonyesha kwamba mafuta haya ya kupikia yakitumika kwa muda mrefu sana yana athari kubwa sana katika magonjwa ya moyo, cardiovascular diseases. Na utakuta watu wanapata blood pressure.
Lipo pia tatizo la uwepo wa bidhaa za mafuta zisizo vithibitisho vya usalama wala kujulikana chanzo chake. Haya hujazwa kwenye chupa za makampuni ya maji na kuuzwa sehemu mbalimbali. Mtaalamu Moses anatoa ushauri kwa faida ya usalama wa afya yako.
Sasa wakienda kununua bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora, watakuwa wanalinda afya zao. Lakini vile vile kwa hawa watumiaji waepuke kutumia kwa muda mrefu mafuta ya kupikia.